Tunarejea kwenye neno ambalo alilizungumza Polepole, akasema kwamba wabaya ndio wanaoharibu nchi.
Ndio. Ni kweli.
No, mtumishi alisema hivi, wema ndio wanaoharibu nchi kwa sababu wanashindwa kusimama katika nafasi yao.
Oh, sawa. Sawa. Ni kweli.
Wakiona uovu upo huwa wanaendelea kufanya ule, huwa wanakaa kimya, wanashindwa kukemea ule ubaya.
Ndio. Jamani.
Na mwovu siku zote hawezi kuachia nafasi, na mwovu siku zote hawezi kuachia ngazi, mwovu siku zote hawezi kufilisika, hawezi kutokupenda fedha, kwa sababu yeye mawazo yake ni kufanikiwa yeye tu bila kuangalia mtu mwingine anaendeleaje.
Ni kweli. Hawezi. Ni kweli. Hawezi. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa ukisoma hata katika kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 32.
Nasema mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha.
Ehe. Sio sisi tunaosema.
Zaburi 37:32.
Mtu mwovu humvizia mwenye haki atafute namna ya kumfisha.
Ndiyo. Ya kumfisha.
Kwa hiyo kumbe hukimbilia tu uangalie namna gani huyu mtu nitamfisha, kwa sababu Biblia pia inasema kwamba mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake.
Ni kweli.
Kwa hiyo mwenye haki akikaa mahali popote pale anajikuta ana uwezo wa kunufaisha sana ama akafurahisha sana kuliko mwovu, na ndio maana lazima atapata kibali.
Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli.
Mwangalie Kaini na Abili walifanya nini? Kwa hiyo unakuta Biblia inasema, je, Kaini ukitenda vema utapata kibali?
Pata jamani.
Yaani mpaka uue ndugu yako. Kwa hiyo hii laana ya kuua haijaanza leo hii, imeanza zamani sana, kwa sababu Kaini yeye alikuwa anatafuta kibali, akakuta mdogo wake ndiye ana kibali kwa sababu ya maisha yake.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Jamani.
Mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake.
Amen.
Sasa waovu wao hufikiri kuua ili ile nafasi abaki nayo,
Ni kweli. Na nilikuwa natafuta hapa kifungu kile kwenye Mithali, sio Mithali ngapi, kinachosema mtu mwenye tamaa ya mali
huondoa uhai wa walio nayo.
Ndiyo.
Mwenye haki, hata ukisoma tu Timotheo wa kwanza 6:10 nayo inazungumza hapo, shina moja la mabaya ni kupenda fedha, na ili hali mtu akipenda hiyo basi hujichoma kwa maumivu mengi, anaanza kujutia baada ya kuua kwamba sasa ni jamani, kulikuwa na sababu gani?
Sawa sawa. Okay. Ni sahihi sana. Ni kweli. Mbona lenyewe imeisha?
Iko kwa nini jamani?
Ile lenyewe nimefanyia nini sasa?
Nimetongozea binti tu.
Hata kama umenunua gari nakuwa lalana tu, kila ukikalia ukitembea nalo unajikuta maumivu.
Unaweka mziki ili kupigisha kelele tu tu, ila zinakuwa ni damu za watu tu zinalia tu tu, kwa sababu ya yale maonezi unayoyafanya.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli
Mwanadamu, sisi tunakutakia mema, ndio maana tunatoka hapa na kukuambia haya.
sana.
Si rahisi sana kuyasema haya, ujue huyu mtu ni ameamua.
Amen.
Haya maneno alivyoyazungumza Polepole kwamba watu wema ndio waharibifu, ndio wanaoharibu kwa sababu wanawaona wabaya, wanashindwa kuongea.
Na kuambia wache ubaya wao.
Ehe, na mimi nikasema kwamba ni kweli kabisa wanashindwa kuongea kwa sababu watapata madhara kama niliyopata mimi.
Ni
Unakuta 2022 mtoto wangu kauawa, 2023 mume wangu kafungwa kwa sababu ya kuzungumza ubaya.
Ndio. Ndio.
Aya, 2024 sijajua sasa ni mimi nafuatwa.
Na amefungwa bado anaumwa.
Ehe, na
Wewe mwenyewe hapo umesimama muda mrefu hali mapambano.
aya, alafu 2024 sasa saizi sijajua ni mimi nafuatwa kufungwa au kuuawa.
Hatujui.
Yaani sijajua nini kinafuatwa.
Ndio, au ni baba kule hatujui.
Yaani unaangalia Biblia si ya uongo, inaangalia akili za binadamu vile zinavyokwenda.
Ni kweli.
Na ndio maana nasema wenye haki, mwovu humtafuta mtu mwenye haki ili aweze kumfisha, kwa sababu anaona huyu atapata kibali.
Ni kweli.
Kaini, je, ukitenda vema hutapata kibali?
Hautapata kibali?
Kwani usitende vema tu utapata kibali?
Patikana. Jamani.
Lazima ulazimishe maisha. Sisi ni watu ambao tunakupenda sana, na ndio maana huwa tunaongea mambo kama haya.
Sana. Amen. Pamoja na kwamba tunajihatarisha.
Tukiongea tunajihatarisha na maisha yetu yako hatarini sana, lakini bado tunakupenda mwanadamu.
Sana. Sana sana.
Hatutaki ufe katika hali ulionayo.
Amina.
Tunatamani angalau ufe, hata ukibaki tu yuko kama sisi. Yaani wewe angalia watu wa Mungu, ukifa kama sisi, yani kama sisi hapa hivi, Jeneza ni lile lile moja, hata uwe na mahela mengi, tutapishana bei za majeneza tu.
Ndiyo, ndiyo. Mama, mama. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo mi ningekusihi sana usiangalie bei ya jeneza utakalozikiwa.
Amen, amen.
Ni afadhali tu wakuzike na sanda tu, wakuzike tu yani na chochote kile, lakini maisha yako yakanyoka vizuri, yakawa safi mbele za Mungu.
Ni kweli. Amen. Ndiyo.
Mwisho wako ule yule anayekufa angepewa ile neema ya kurudi ili akuonyeshe madhara yaliyoko, basi mwanadamu yeyote angegeuka. Lakini kwa sababu ya jeuri ya kitimoto, jeuri ya stiki mdomoni, jeuri ya jinsi na kadeti, jeuri ya gari, nasema Kluger sijui Land Rover sijui nini sijui yani hiyo tu ndio inakupa jeuri mpaka unaanza kufanya maasi.
Jeneza la gharama. Kaburi lake Limesakafiwa, limewekewa marumaru, utaviona wewe hivyo.
Sijui jeneza lilishushwa na mashine, yaani lilishushwa na mashine, watupie, wafanye nini? Kufa umekufa.
Ndiyo. Na vitu umeviacha.
Tengeneza mahusiano yako vizuri na Mungu ili angalau Mungu awe pamoja nawe.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Salamu zo.